Walichozungumza wazee wa Simba siwezi kukidadavua, lakini naamini kwa uzee wao, ukubwa na ukongwe wao, wamefanya tafiti ya kutosha na wakajiridhisha kwenda kuzungumza waliozungumza. Na ukiona mtu mzima analia ujue kuna jambo. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi sasa kuangalia, je, waliozungumza wazee wa Simba ni sahihi ama si sahihi, yana ukweli ama hayana ukweli? Na kama yana ukweli basi yatatuliwe, na kama hayana ukweli basi yapuuzwe. Na ni muhimu yakaangaliwa kwa jicho pevu, kwa sababu panapofuka moshi
Moto.
ndio panawaka moto.
Kwani kweli semaji, mko radhi muhame ligi mwende hata Burundi?
Nataka mkimbie.
Nimesema siwezi kudadavua walichosema wazee wangu.
Kudavua walichosema wazee hapo kwenye kuhama ligi
Kwanza lazima utambue wale ni wazee wangu, lakini niseme tu kwamba yaliyozungumzwa, waliohusishwa kwenye yale mazungumzo ya wazee,
Ndo ikatambulika ni ukweli sasa.
waliohusishwa
waliotajwa, kila mmoja ajitathmini kwa namna yake, ni kwa namna gani anahusika kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu wale hawawezi kuwa ni wehu na kufungwa. Najua akizungumza mtu kama mimi ni naweza nikasema yule hajazoea mpira, yule bado mgeni kwenye mpira. Lakini kwa wale maana yake wana uzoefu mkubwa, wameshaiona Simba ikipitia katika mazingira tofauti tofauti hadi kunusurika kushuka daraja. Kwa hiyo wana ukomavu wa hali ya juu, hivyo hawezi kutetereka kufungwa bao moja. Lakini ukiona wanatoa mlio, maana yake kuna kitu hakiko sawasawa ambacho ni non-football related activities, ndicho ambacho wazee wale wanakipitia. Sasa siwezi kwenda into details. Kwanza ni wazee wangu, lazima utambue, lakini muhimu walioyasema yakaangaliwa yana tija ndani yake ama hayana tija ndani yake.
unawaheshimu
Na ikiwa ya kweli ndo nchi itaama.
watu wa
Na
mtaama ligi
Itaama
amewaambia kwamba kama
kama details zika click.
ligi ya nchi. Yaani details zikienda vile ambavyo si ndio walivyozungumza kwamba mtaama ligi.
na wamesema msihame mpaka mcheze,
Baada ya hizo siku 7, baada ya hizo siku 7 walizotoa, maamuzi
na wamesema msihame.
Ndio siku 7 wazee,
magumu yatafanyika.
Na wamesema msihame mpaka mcheze moja ya mwisho pale Bunju.
uko tayari?
Tusubiri siku 7 za wazee.
Sasa msemaji hapo kwa hizo siku 7 endapo zika click, auoni kwamba tutakuwa mnaondoa ladha ligi kuu ya Tanzania bara? Au tusubiri siku 7 ziclick?
Kwani kuna ladha
Simba kiwepo kuna ladha ipo, au tuwaje uone?
eh? Ijumaa tuna mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Namungo, Dhidi ya Namungo. Mechi ni katika uwanja wetu wa nyumbani wa KMC. Ni mechi ngumu ngumu kwa sababu tunakwenda kucheza na mpinzani ambaye yuko dhofli hali, mpinzani ambaye muda wowote anaweza akakata roho, mpinzani ambaye yuko ICU, yani umeme ukikatika amekufa hapo. Yes, kucheza na mpinzani wa aina hiyo siku zote huwa ni ngumu, kwa sababu anaweza akafanya lolote na hana cha kupoteza. Lakini Namungo ametetereka, ila haiondoi ukweli ya kwamba ni timu yenye wachezaji bora sana. Inawezekana tu bado kuna vitu havijakaa sawa sawa kwa upande wao, lakini haiondoi ukweli ya kwamba wana timu bora na watakapomaliza shida zao wanaweza kuja kuwa timu tishio sana katika ligi hii ya Tanzania. Kucheza na timu ya aina hiyo inakuanga ni ngumu sana, kwa sababu unacheza na mtu mwenye tahadhari kubwa sana. Ni mtu ambaye anaingia kwa umakini wa hali ya juu sana. Na Namungo hivi sasa anatafuta starting point, anatafuta pa kuamkia, pa kufufukia. Kwa hiyo yote atakayempata Namungo akajaa kwenye mfumo wake wa Ruangwa, maana yake ndio anaamkia hapo. Hofu yetu Simba, Namungo asije akafufukia kwetu. Kwa hiyo lazima tuingie katika mchezo huu kwa tahadhari kubwa, tuingie kwa umakini wa hali ya juu, tuingie tukitambua ya kwamba tunakwenda kucheza. Ushawahi kusikia maiti imeng'ang'ania muoshaji? Yeah, kwa hiyo Namungo anaweza akatung'ang'ania.
Akawang'ang'ania.
Au umewahi kusikia sisimizi ameua tembo? Au umewahi kusikia nazi imevunja jiwe? Sasa vitu kama hivyo huwa vinatokea kwenye football. Kwa lazima na sisi tuwe very conscious kusema kweli, kuhakikisha kwamba tunamdhibiti Namungo asiamkie kwetu. Twende tukampelekee pumzi ya moto, tukampelekee ubaya ubwela, hapo hapo kitandani ICU, mnyama aondoke na alama tatu.
Tunamalizia hapo msemaji.
It's very important kesho kutwa Ijumaa kuondoka na alama tatu kwa ajili ya kuendelea kutibu maradhi ya wanasimba ya wasiwasi. Tukishinda na mchezo wa Ijumaa, wanasimba wataamini, oh, yale yalikuwa ni mapito ya mechi mbili na sasa kikosi kimerejea kwenye ubora wake.
Share na sisi ile experience yako ya kutolewa na gari ya jeshi la polisi pale Mbeya.
Taarifa za
Ukasema na shida ya kuongea. Vipi kwenye defender?
Unajua Mbeya, niwaambie ni kitu moja, Mbeya watu wa Mbeya wananipenda vibaya mno. Wananipenda, wananikubali, Sasa baada ya mechi wakaenda katubaki tupige picha.
walitamani ubaki.
Sasa kwa ni wengi manake inaweza ikatokea vurugu. Kwa hiyo ikabidi nidandie gari ya polisi.
Ulidandia kumbe hujachukuliwa. Ukajipeleka sehemu salama.
Yes, ili kuondokana na vurugu. Sio kwa nia mbaya.
Sio kwa ubaya
Usalama ulikuwepo.
Na usalama, wanataka tu kufurahi na semaji lao.
Nasemaje?
Na nikaona wacha nipande mle niondoke. Baadaye askari mmoja akaniambia njoo kae.
na huko juu
Nikatulia kwenye,
Unajisikiaje ilikuwa akikaa pale mhalifu na wewe sio mhalifu?
wakanipeleka mpaka hotelini. Simba Sports Club inakufanya unakuwa mtu wa maana sana.
Raha.
Mimi ndo msemaji mwenye thamani kubwa vibaya mno.
Sababu kaisi semaji kafanya uhalifu gani?
Uhalifu siwezi kufanya.
kuna watu hawezi kupata hicho ulichokipata.
Hawezi. Ni mambo mawili. No, matatu.
Matatu kwenye kukipata.
Kwanza ni neema ya Mwenyezi Mungu. Pili ni Simba Sports Club. Tatu ni uwezo binafsi.
Kwa wao inakuwa ni mambo mangapi?
Sasa unaweza Mungu akakupa na ukawa na uwezo lakini ukakosa backup ya Simba Sports Club.
Ukakosa backup.
Ukawa club yako ndio ya hivyo hivyo tu, yani watu wakikuona wanakuona tu
Kuna neema wanakuchukulia tu poa.
Kuna watu wanachukulia poa poa na klabu zao.
yule, wanakuona yule.
Semaji, tumalize taarifa za Kagoma na Abdulrazak.
Abdulrazak Hamza aliumia katika, una maswali ya msingi sana binti.
Leo kidogo nimeamka vizuri.
Mamka na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Alhamdulillah.
Tunamshukuru Allah.
Na ndo akakupa hiyo kofia ya manyoya manyoya kama Father Christmas.
Nimeoteshwa. Semaji bora unaniua lakini.
Kemuwe mnauliza. Mtu umekuja tu kutoka Tanga unavaa kofia hivi.
Jamani semaji, kwani na maana gani?
Kofia hivi ni kipindi cha majira ya baridi.
So fashion.
Nimeamka asubuhi kuna kimvua.
Fashion wapi amekwama? Hii shilingi 1500 Karume.
Semaji nikuonyeshe nilipa mambo.
Sasa bana, Abdulrazak Hamza na Yusuf Kagoma waliumia katika mchezo wa dabi wakashindwa kuendelea, na hatukusafiri nao kuelekea Mbeya, tukawaacha hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea kupatiwa matibabu zaidi. Abdulrazak Hamza aliumia tangu akiwa na timu ya taifa, na baada hapo amekuwa akipatiwa matibabu ya hapa na pale, lakini bado hajakaa sawa sawa. Vivyo hivyo kwa Yusuf Kagoma, naye amekuwa akisumbuliwa sumbuliwa kidogo. Lakini yote kwa yote, vijana hivi sasa wanapatiwa matibabu, na kitu ambacho tumeamua ni kwamba tusiwaharakishe kurejea kwa haraka, kwa sababu kwa sasa hakuna mechi ya kututia wasiwasi hapa kwamba lazima wawepo, lazima wacheze. Tulichokiamua bado hakijapitishwa rasmi ni kwamba wapate muda mzuri sasa wa kutibiwa ili wakae sawa sawa watakapo. Target yetu tunaiangalia zaidi Novemba 27 kwenye mechi ya kombe la shirikisho barani, ndio tunaangalia zaidi hapo. Wakirejea hapa mapema itakuwa jambo jema, lakini target yetu, sababu mechi zilizopo hapa tuna Namungo, tuna KMC, tuna Mashujaa. Kwa aina ya wanajeshi tuliokuwa nao, hizo mechi wanazima vizuri tu bila mashaka ya aina yeyote. Kwa hiyo wakiendelea kupatiwa matibabu, wakishakaa sawa, inshallah watakuja kuendelea kuitumikia Simba yao.
Tumemaliza, asante.
Mmeridhika?
Tumeridhika.